Katika kina mama bora waliotajwa tumetajiwa wanawake wanne ambao mmoja ni Khadija binti Khuwailid, alikuwa ni mke wa Mtume, na Fatima binti Muhammad ni binti yake Mtume, na Maryam binti Amran, huyu ni mama wa Nabii Isa, mama wa Nabii Isa. Yani tukisema hivi kwa upande wa pili wajue ni Yesu, mamake Yesu. Mtume amemtaja katika wanawake bora sana peponi. Na wanne ni Asia binti Muzahim ambaye ni mke wa Firauni, mke wa Firauni. Khadija, Fatima, Maryam na Asia. Hawa wametajwa ni wanawake bora, wametajwa ni watu wa peponi, halafu wanawake bora. Sasa hilo tumelisikia. Mimi nimemkusudia kumzungumza mmoja kwa sababu inawezekana kikawa kiigizo, pengine mkaiga kwa taufiki ya Allah, au tayari mkawa mmekwisha iga, au pengine mkatoa nasaha kwa mabinti zetu na wajukuu zetu kwamba kuwa kama huyu, kilichomfanya awe bora ni nini? Sawa sawa. Namzungumza Mama Khadija radhiyallahu anha. Mama Khadija alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mwanamke aliyekuwa tajiri kumshinda mumewe. Mume ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa tajiri Mtume, lakini mke alikuwa tajiri, ana mali nyingi sana, alikuwa ni mfanyabiashara. Sidhani kama kuna mtu mfanyabiashara alafu hajui hesabu. Iko hiyo? Hajui hesabu kabisa ya kuchunga mali zake, ipo? Hakuna. Kwa hiyo Mama Khadija ni mwanamke alikuwa ni mfanyabiashara, anajua hesabu za kuchunga mali zake. Mfanyabiashara kiasi kwamba kabla Mtume hajamuoa kwenye sira tunazungumziwa kuna wanaume wa Maka wengi tu waliokuwa wakipata mali kutoka kwake na kwenda kuzungusha zungusha wafaidike kwa mkopo au kwa namna nyingine yote wanaojua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuchukua mali za kwake pia katika kipindi hata hajamuoa, naye ni katika waliokuwa wamekwenda kuzungusha wapate faida kwa namna yote ile. Lengo sio hilo la kuya, ilikuwa wamekwenda kufanyaje, lakini yeye ni mfanyabiashara ambao wanaume wengi wakipata mali kutoka kwake kwa ajili ya kuweza kuzungusha na kupata faida, peleka mji mwingine na kurudisha na kurudisha madeni yanayodaiwa mtu. Mama huyu akawa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka akaja kuambiwa kwamba ni mwanamke wa peponi, halafu mwanamke bora peponi, namba moja. Nataka niwafahamishe vitu fulani. Swala zilikuwa hazijafaradhishwa, yeye ameshakufa. Kwa hiyo swala yeye hana katika ibada ambayo itahesabiwa ya kwanza peponi nini? Swala. Mama Khadija hata kuswali kwenyewe swala za faradhi hakuwahi. Saumu pia hakuikuta, na zaka vile vile hakuikuta. Alikuwaje huyu kuingia peponi halafu namba moja? Kipengele changu kiko hapo, tunakwenda pamoja. Alikuwa mwanamke bora kwa mumewe, ndio nafasi kubwa sana aliyoichukua. Alikuwa mwanamke bora sana kwa mume wake, pamoja na mali aliyokuwa nayo haikumpandisha akajisahau. Hakujisahau, alikumbuka nafasi yake ya mke, kwamba mume anataka utulivu kwake.
Kwa hiyo ile nafasi akaifanyia kazi kweli kweli, pesa haikumbabaisha. Mpaka siku moja katika kazi zake nzuri, Jibrili amekuja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Khadija huyo anakuja, amebeba supu au chakula kwenye mikono yake. Mpe salamu, mwambie salamu hizi zimetoka kwa bwana wake Allah na nyingine kutoka kwangu. Umesikia maneno haya? Anatoa salamu Jibrili, ametumwa na Allah, msalimie Khadija. Jibrili anasema na mimi pia nampa salamu vile vile, msalimie na salamu zangu, mwambie unasalimiwa na Mungu na unasalimiwa na Jibrili. Yale maneno ya kwamba amebeba supu au amebeba chakula, riwaya inatuambia hivyo. Taswira gani tunaoipata? Tunapata ndiyo ilikuwa tabia yake hiyo ya kuwa chakula cha mumewe anakijali mwenyewe, sio kwa sababu ana uwezo basi kuna mhudumu wa kuhudumia mambo makuu ya mume wake. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Sijakuwa nazungumza kuna usingizi fulani hivi. Hapana, tusiwe na usingizi. Anafanya huduma zake pamoja na kwamba ana uwezo wa kuwaajiri hata wafanyakazi 10. Au haijaeleweka hiyo? Tajiri huyu, lakini mambo yanayomhusu mume wake anayafanya mwenyewe. Hili leo libebwe kwa, mliandike kwa wino wa dhahabu, linaanza kupotea hili. Watu wakishakuwa na uwezo, hasa kina mama wakipata uwezo kidogo, husahau huduma ya mume, anataka ifanywe na mtu aliyemwajiri kwa sababu anamlipa. Sawa sawa. Fikiri kama mume ametaka kitu fulani, halafu ukamwambia we binti, hebu mletee, na ikawa umekichukua mwenyewe kukipeleka, ipi ina sound vizuri, ipi inakuwa romantic zaidi, yenye mvuto ule wa nyumba na mapenzi, upi? Ipi katika hizi mbili, ya binti au kupeleka mwenyewe? Sasa hivi hilo linapotea, na mabinti wa kisasa, Mwenyezi Mungu atuepushie mbali mabinti zetu wasiwe hivyo, wa kuweka kucha mpaka hapa, hata kushika glasi anaweza kujikuna kwenyewe, anajikuna hivyo. Kwa hiyo kipengele hiki nilipenda nisikose kukizungumza kwenu. Cha pili, kwanza hilo, halafu katika ile salamu mwambie baada ya salamu kutoka kwa Mola wake na kwangu, mwambie anapewa habari njema ya nyumba peponi, nyumba iliyonakshiwa kwa lulu. Ishara tu hizi, iliyonakishiwa kwa lulu, halafu haina vurugu wala haina tabu. Haya maneno haya ni nembo fulani. Nakshi za lulu, pengine mtu anaweza kuona vitu vidogodogo, lakini ni nembo kwamba Mungu amempambia nyumba huko peponi, halafu nyumba hakuna kelele kelele, hakuna tabu. Ishara za vitu hivi vitatu: amepambiwa kama vile alivyokuwa akipenda kumpambia mumewe, na Mungu naye amempambia. Mbili, hakuna kelele kelele, kama alivyokuwa akipenda kuweka mazingira ya utulivu kwa mumewe, Mungu naye amemwekea mazingira huko. Haina tabu, kama vile alivyokuwa yeye anafanya juhudi za kumhudumia mumewe, huko akifika kazi hizo amepumzika. Hizi ndizo ishara zinazopatikana katika mazungumzo yao. Sasa bibi huyu ambaye amepata daraja kubwa hivi, swala hakuna, zaka hakuna, wala saumu hakuna, zilikuwa bado, ibada yake ilikuwa nyingine, hizi bado hazijafaradhishwa.
Kitu kikubwa kilichoonekana ni huduma yake kwa mume wake, halafu.